EAGT City Center chini ya Mchungaji Florian Josephat Katunzi linakukaribisha katika saa ya ushindi na kufunguliwa.
Anasema wamekula watoto wangapi?
Wawili, na tunakula tena, ana mimba ya watoto wawili.
Sasa na mimi nasema hamuli tena, kwa sababu watulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wanaliwa, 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 unaliwa, unaliwa, unaliwa. Ili tumbo naligusa.
Ni saa ya kurejeshewa baraka na ustawi. Ni saa ya kufunguliwa toka mafungo ya giza. Ni saa ya kukatilia mbali kila uchawi na uganga usiwe kwenye mikono yako, maana kwa kusudi hili Kristo Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Walete wote waliofungwa na mashetani, majini, mizimu, uchawi na uganga, hakika watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Na ibada za katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, nayeongea nawe ni Bishop Florian Josephat Katunzi. Ninatoka makanisa ya Evangelist Assemblies of God EAGT. Kanisa linalochunga liko Dar es Salaam, linaitwa EAGT City Center. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nikushirikishe ni kuhusu safari ya kutembelea nchi ya Israel, Misri, Uturuki na Jordan. Hii ni safari ya mafunzo ya kibiblia, kwa wataalamu wale tunasema study tour, nikiwa na maana kwamba hii Biblia unapoisoma ina mambo mengi ya kihistoria ambayo wakati mwingine unaweza usielewe sana mpaka umeiona historia au jambo halisi ambalo liliandikwa katika Biblia. Kwa nakusudia tarehe 17 Novemba, mimi pamoja na Bishop Aurelian Ngonyani ambaye ni mtaalamu na mwalimu wa theolojia, kwa wale ambao tuko Dar es Salaam tunamfahamu, amefundisha vyuo vingi. Kwa hiyo tutaongoza safari hii hata kwa wanatheolojia ambao wanataka kujifunza sana sana mambo ya Mungu historically, kuitembelea hizo nchi nne kama nilivyosema. Labda kwa haraka haraka nieleze jambo la msingi kwamba tumepata kampuni. Kampuni hiyo inaitwa Travel House Global. Hii kampuni ni kubwa ambayo tumeingia mkataba au makubaliano kimsingi kuweza kutusaidia kutusafirisha kwa bei nafuu kuelekea katika hizo nchi. Kwa safari yetu itakuwa ni ya siku 15 na gharama halisi kabisa ambayo tumepambana mpaka hapo tutalipa dola 2800. Dola 2800 ni gharama ya tiketi ya kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki, Uturuki kwenda Misri, na gharama ya Israeli to Dar es Salaam. Safari nyingine zile huwa tunatumia mabasi kwa sababu ni safari za kusimama hapa, mnasimama hapa, mnasimama hapa, tunatumia mabasi. Mimi nimesha kwenda Israeli mara mbili, nimesha kwenda Uturuki kutembelea makanisa yale 7 ya kitabu cha Ufunuo mara moja. Kwa safari nyingine gharama zake ni hizo, lakini kitu kikubwa ambacho kinakuwa included au kinajumuishwa katika hiyo dola 2800, tutalala kwenye hoteli ya 4 star hotel ambako ndani kuna chakula, tutapata chakula maanake nasema breakfast, Lunch pamoja na dinner. Hiyo milo yote iko combine kwa safari zote ambazo tutakuwa katika nchi hiyo, hizo nchi nne. Lakini jambo la msingi la kuzingatia, tumepewa ofa maalum kwamba malipo yafanyike huu mwezi wa 5, wa 6 na wa 7, kwa sababu kwa wale ambao wameenda, watu wengi sana wanazitembelea hizo nchi, lazima tufanye booking mapema, tufanye arrangement mapema, ili yale tuliyoyapanga kwenda kuyaona yawe yamefanywa mapema, kwa sababu hela zinatangulia, nyinyi mnafuata. Kwa hiyo nikuombe sana mtu wa Mungu unayenitazama sasa, na uelewe hivyo kwa ufupi, na maelezo mengine tutakwenda kuyaeleza baadaye. Lakini katika nchi ya Uturuki, kwa nini tunakwenda Uturuki? Katika nchi ya Uturuki, mwalimu hapa ataeleza kidogo kwa sababu anajua historia vizuri.
Yeah.
Lakini kule ndipo yako makanisa saba yale ambayo yameandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3.
Sura ya 3.
Lakini kule kule Uturuki tutakwenda kuona nyumba ya Mariam, yani Bikira Maria, baada ya Yesu kufa alimkabidhi kwa Yohana. Yohana Mtakatifu ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Efeso. Kwa maeneo yale yale ya Efeso ndipo kuna nyumba ya Bikira Maria aliyoishi baada ya Yesu kufa. Watu wengi wanakwenda mahali pale, nami nimewahi kufika mara moja. Lakini Uturuki pale pale kuna fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa ile ambayo tunaisoma kwenye Biblia iliyogawanywa bahari ya Shamu iko Uturuki. Utaniuliza Uturuki ili kwendaje? Mwalimu ataeleza baadaye.
Yeah.
Lakini pale pale kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji kile ambacho Herode alikikata baada ya Yohana Mbatizaji kuwa amemkemea Herode kuhusu Herodia.
Yes.
Binti yake yule alipocheza akamshawishi amwambie baba yake aombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akawa amekatwa kichwa, kikatiwa ndani ya kombe, baadaye kilikaushwa, lakini baadaye kikaja kupelekwa katika nchi ya Uturuki. Labda mwalimu unaweza ukaeleza kidogo kuhusu makanisa haya saba na umuhimu wake kwa Mkristo wa kawaida, kwa mchungaji, kwa mwalimu, kwa mwinjilisti, kwa mtu wa Mungu anayemtumikia Mungu, ana umuhimu gani wa kwenda katika hizi nchi? Karibu.
Asante sana, nashukuru kwa kupata hii nafasi adimu ya kuweza kuongea na Watanzania na watu walioko nje ya Tanzania. Ninavyozungumza habari ya makanisa saba ambayo yote yako Uturuki yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na sura ya 3, kuanzia kanisa la Efeso ambao ni kanisa la kwanza mpaka kanisa la saba ambao ni kanisa la Laodikia. Yale makanisa yote yalikuwepo kwenye karne ya kwanza kwenye nchi ya Uturuki, hii Uturuki ya sasa, wakati ikiwa inaitwa Asia Ndogo. Yale makanisa saba, Mungu anamtuma malaika amweleze Yohana ayaandikie nyaraka, aandike barua kwa yale makanisa kwa habari ya tabia zao. Yalikuwa ni makanisa saba yenye tabia tofauti tofauti, na kila kanisa Mungu analionya kwa tabia yake mbaya ambayo walikuwa nayo, isipokuwa kanisa moja halina tabia mbaya, lakini Mungu analielekeza kwamba liko kwenye mateso, livumilie, litavuka. Hilo lilikuwa ni kanisa la pili. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Yale makanisa yalikuwa ni makanisa ya kinabii. Those were prophetic churches. Zile jumbe ambazo zilikuwa zinatolewa zilikuwa ni jumbe za kinabii kuonyesha vipindi saba vya kanisa duniani. Na hii uzuri ni kwamba wasomi wote wa Biblia na theolojia tunakubaliana kwamba those were prophetic churches, kwamba anaposema kanisa la Efeso umeacha upendo wa kwanza, ilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limeanza toka mwaka 33 wakati Yesu anapaa mpaka mwaka 100. Kipindi kile cha kanisa lile, kanisa linaitwa kanisa la mitume ambalo ndo kanisa la Efeso. Baada ya hapo nakuja kanisa la pili, kanisa la Smirna ambalo ni kanisa la mateso. Kanisa lilipita kwenye mateso kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 200. Lakini Mungu anawapatia ujumbe, anawaambia anajua dhiki yako, anajua shida yako, anajua umaskini wako. Na anasema shetani atakutesa kwa muda wa siku 10. Siku 10 zilikuwa zinamaanisha ni wafalme wengine 10 ambao wataendelea kulitesa kanisa. Baada ya wafalme 10 mateso yataisha. Na kweli baadaye akaja mfalme Constantine, akawa Mkristo, akakomesha mateso ya kanisa. Kipindi cha kimepita, kikaja kipindi kingine cha kanisa. Imeenda hivyo mpaka kwenye kanisa la mwisho ambao ni kanisa la Laodikia. Hili ni kanisa la vuguvugu, Ambalo Mungu anasema atalitapika kama alitaacha kuwa moto wala baridi, ni bora ya moto au baridi. Hilo ndo kanisa la sasa ambalo ni kipindi cha saba na ndo kipindi cha mwisho cha kanisa. Tutakwenda kwenye makanisa haya moja baada ya nyingine na kwenda kuona jumbe ambazo Mungu alikuwa amesema nao na zilitimiaje kwenye maisha yao. Habari mbaya ni kwamba katika yale makanisa yote hakuna kanisa lililo hai ambalo watu wanaendelea kuabudu kama ambavyo tunaabudu kwenye makanisa yetu leo. Yamebakia kuwa makanisa ya kihistoria.
Liko moja la Smyrna
Lakini kumbuka kwamba hata hilo la Smyrna lilikuja kufufuliwa baadaye kama jengo.
lipo kama jengo, lakini ni kanisa nafikiri la hakuna wanaoingia, ni mahopotich museum, inatunzwa makumbusho.
Ni museum, ni kama makumbusho ambayo watu wanakwenda. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba kuna jumbe ambazo zipo. Hizi jumbe unapokwenda kuona uhalisia inamfaa kuanzia mshirika wa kawaida anapata ujumbe, kwa sababu neno la Mungu limesema pale kwa kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Laodikia. Leo tunahubiri makanisani na tunabarikiwa na tunajengwa kiroho. Sasa unapokwenda kuona kanisa lenyewe mahali lilipokuwepo na ujumbe uliotoka, mazingira yaliyokuwepo, unapata picha pana zaidi. Kwa Mkristo yote kuanzia yule wa chini kabisa au mchanga mpaka mwanatheolojia, kuna vitu ambavyo anavipata, kwa sababu hata mimi nilikuja kujifunza ya mambo, kanisa hili lilikuwa linawakilisha kipindi hiki, kipindi hiki, kipindi hiki. Wakati nimeshatoka kwenye ushirika wa kawaida, niko nasoma vyuo mbalimbali vya Biblia, nikapata hiyo elimu, na nashukuru wanafunzi wangu wengi wanaonisikiliza saa hizi wataunga mkono hii safari, iwe ni safari ya mafunzo kwa ajili ya washirika wa kawaida, lakini pia na wasomi mbalimbali wa Biblia. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini nielezee kidogo habari ya swala la fimbo ya Musa, nielezee habari ya kichwa cha Yohana Mbatizaji ambacho kilikaushwa kilipelekwa pale, nielezee kidogo na pia nyumba ya Mariamu, mama yake Yesu au Bikira Maria maarufu kwa jina kama hilo.
Ndio.
Nianze na fimbo ya Musa ilifikaje kwenye nchi ya Uturuki, Istanbul? Mfalme Constantine the Great ambaye alikuwa ni mfalme wa dola nzima ya Rumi, ambaye ndo alitangaza kwamba Ukristo utakuwa dini rasmi ya kanisa la Rumi kwa wakati huo, aliamua kwenda kujenga makao yake makuu. Akatoka Italy kwa maana ya Rumi ya sasa, ambako Rumi ya sasa iliko, akahamisha akapeleka Istanbul, wakati huo ikiwa inaitwa Asia Minor, akaenda kujenga mji unaitwa Constantinople, manake akaujenga ule mji kwa jina lake. Hii Istanbul imekuja kubadilika inaitwa leo, lakini by then wakati huo ilikuwa inaitwa Constantinople, kwa maana Constantine akahamisha makao yake makuu akaenda kukaa pale. Na akiwa pale sasa akaanza kuhamisha vitu mbalimbali vya kihistoria. Hapo nakumbuka, nazungumzia mambo ya miaka 200 kwenda mwaka 200 kwenda mwaka 300. Yaani mwaka 300 na kitu ndio Constantino yuko pale, kama 330 hivi. Sasa kipindi hicho anaanza kuchukua kumbukumbu na vitu mbalimbali vya kihistoria kama Mkristo, anavihamishia Constantinople, ikiwemo fimbo ya Musa, akatafuta na kichwa cha Yohana Mbatizaji, kwa sababu kumbuka Yohana aliuawa kwenye karne ya kwanza, hii ni ya tatu, anahamisha, na kuna vitu mbalimbali vingi ambavyo aliviweka pale kwa ajili ya kufanya kumbukumbu ya Ukristo au kumbukumbu ya Biblia iweze kuendelea kuwepo. Lakini kuna baadhi ya vitu kama hivi vingine viko Rumi, kwa maana ya kwamba kanisa la Rumi nao walivichukua vikawa viko kule, lakini vichache viko hapo Constantinople ambapo sasa hivi inaitwa Istanbul. Lakini kama haitoshi, kuna kanisa kuu la Mtakatifu Sofia, kanisa ambalo baadaye likageuzwa kuwa msikiti, lakini mwisho wa siku ikaja kuwa ni museum nayo, hakuna wanaosali wala wanaoswali. Hilo kanisa lilikuwa ni kanisa zuri kuliko yote duniani, liko Istanbul,
Nafikiri na uwezo wa kubeba watu kama 10,000 hivi.
Hagia Sophia. Yes, unaona hayo yote yako Istanbul. Lakini nirudi kwenye nyumba ya Mariamu mamake Yesu. Mariamu mamake Yesu, wakati Yesu yuko msalabani, Yesu alimkabidhi Mariamu kwa mwanafunzi aliyempenda anaitwa Yohana. Huyu Yohana ambaye mwanafunzi aliyependwa na Yesu, akamwambia, mama, tazama mwanao, kijana, mwana, tazama mama yako. Biblia inasema tangu siku ile yule kijana, yule mwanafunzi akamchukua mama yake akaondoka naye, akaenda naye nyumbani kwake, akaishi naye. Lakini kihistoria, at the end of the day, hii ilikuwa Jerusalem, unazungumzia kwenye mlima Golgotha. Mwisho wa siku Yohana akaenda kuchunga kanisa Efeso. Kwa unapoona Paulo anaandika waraka kwa Efeso, lile kanisa la Efeso mwisho wa siku lilichungwa na mtume Yohana, huyu aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Unapoona waraka kwenye kitabu cha Ufunuo, waraka kwa kanisa la Efeso, Hilo kanisa la Efeso Yohana akakaa anachunga pale, ikabidi amchukue na mama yake ambaye sasa ni Mariamu, mama yake Yesu, akawa anaishi naye. Kuna nyumba akamjengea pale na nyumba iko mpaka leo, unakwenda kuangalia. Nashukuru kwamba Mariamu ni maarufu sana kwa sababu amemzaa Mwokozi wetu. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kuona mahali alipokuwepo ili kuweza kupata picha pana nzuri zaidi. Lakini pia na kanisa lenyewe la Efeso kwenda kuliona mahali ilipokuwepo na Yohana mahali alipokuwepo alipoandika na kitabu cha Ufunuo, inakuwa nzuri zaidi. Nimalizie na pointi ya tatu ambayo nilisema jaribu kuielezea kidogo. Tumezungumza habari ya makanisa saba, tumezungumza habari ya fimbo ya Musa, kichwa cha Yohana Mbatizaji, lakini na nyumba ya Mariamu.
Ndio. Fimbo ya Musa, kichwa Yohana Mbatizaji na nyumba ya Mariamu tayari.
Nashukuru angalau kwa kifupi nimejaribu kuelezea. Tukienda kule sasa tutakwenda kupita kanisa moja baada ya jingine tukiwa tunaelezea historia ya kila mahali na tunapata somo gani kiroho. Maana kueleza historia peke yake hakutoshi, lakini Mungu anaposema na kanisa la Efeso, nitakutupa, kanisa linatupwaje?
Nitakutupa. Kanisa linatupwaje?
Anapoeleza Smirna kwamba utakuwa na dhiki muda siku 10, lakini baada ya hapo dhiki yako itaisha. Kuna kitu gani ambacho sisi leo tunajifunza? Kwa sababu neno la Mungu li hai na litaendelea kuwa hai. Kwa tunapokwenda kuona vitu halisi vinatusaidia zaidi kupata ujumbe wa kiroho.
Labda tueleze Misri tu, kwa sababu tukitoka kwenye makanisa yale saba tutakwenda Misri.
Yes. Tutakwenda Misri.
Misri pale kuna utumwa, zile pyramids.
Miaka 430 ya utumwa ambao Wayahudi walikaa kwenye nchi ya Misri.
Ndio.
Wakati huo wakiwa wameingia watu 70, wa 71 alikuwa Yusufu ambaye alikuwa tayari ameshatangulia Misri, alikuwa ameuzwa. Wamekaa miaka 430, akaja Farao asiyemjua Yusufu, akaanza kuwatumikisha, wakaanza kujenga mapiramidi. Sasa ukijaribu kuyaona mapiramidi ambayo walijenga watumwa wa Waisraeli wakiwa kule, kila mmoja atashangaa, ataona kumbe huu utumwa unaozungumzwa kwenye Biblia ulikuwa ni mzito kiasi gani. It means hapa itakuwa ni nafasi kwetu ya kama wana theolojia na Wakristo kuifanya ile Biblia ambayo tunasoma, yale maandiko ya Biblia yawe live, yawe halisi kwenye maisha ya watu.
Iwe halisia, iwe halisia. Kwa sababu mfano unaposema matofali, mimi nimefika pale, tofali moja lile ni tani, walisema ni tani kama tani 4.
Matofali Tani 4, 3.5 mpaka 4, tofali moja.
4. Sasa mtu walikuwa wanalibebaje mpaka kwenda kulipandisha kule juu ya sasa?
Na hakukuwa na teknolojia ya sasa, hii ya sasa hakuna nini, wanalibeba wanalipandisha makaburi, yes, ya wafalme.
Hakuna winchi, hakuna nini. Na pale chini kuna makaburi kuonyesha kwamba hawa waliobeba pia walikufa.
Walikufa ndio.
Kama linaporomoka likakudondokea tofali lile linakufa.
Umemaliza kazi. Yeah.
Lakini pia pale Misri tutakwenda kwenye nyumba ambako Kristo Yesu alifichwa.
Yes, hicho nacho nilikuwa nataka nikizungumze kwamba wakati Yesu amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, alipozaliwa, kumbuka tunafahamu mamajusi walitoka wakaongozwa na nyota wakawa wanakwenda kwa Yesu ili waende wakamsujudie, lakini wakajikuta wameingia kwa nyumba ya Herode.
Yes.
Baada ya kuingia kwa Yesu wakaenda kwa Herode kuuliza kuna mfalme amezaliwa hapa. Herode akasema okay, nendeni mkipata kujua yuko wapi mletee habari nami nikamsujudie. Of course wakaenda wakampata, lakini malaika wa Bwana akawaonya akasema msirudi kule kwa sababu nataka kumwangamiza mtoto. Wakaenda kwa njia nyingine. Herode alipoona amedhihakiwa na mamajusi akatuma wanajeshi kwenda kuua watoto wa kiume wote kuanzia miaka miwili, kuanzia mtoto anayezaliwa sasa mpaka miaka miwili. Lakini kumbuka malaika alikuwa amemwambia Yusufu, baba wa Yesu, mume wa Mariamu, kwamba mchukue mtoto mpeleke Misri kwa sababu Herode anataka kumuua. Alipokwenda Misri kuna mahali ambapo alikuwa anaishi. Ndio tunataka tupangalie hapo sasa. Biblia haielezi mengi habari ya Misri, inaeleza habari ya Bethlehem ambako Herode aliua watoto wengi kwa maelfu. Lakini kule Misri kuna mahali ambapo Yesu alikuwa amekaa kwa muda wa kutosha tu kabla
Na pale mimi nimefika kumejengwa sasa kanisa.
ambako sasa kanisa
Kanisa. Kwa hiyo wanakuonyesha hapa Kristo ndipo alipoishi, na inaaminika pia kwamba pale ndipo kile kisafina,
yes, ehe, ile safina ya Musa ilikuwa iko maeneo yale.
safina ya Musa ndipo ilipokuwa, kwa sababu yale maji yana kawaida ya kuhama, ndipo pale ilipojengwa kanisa.
Walipojenga kanisa. Na kwenye eneo hilo sasa ndilo eneo ambalo malaika alimtokea Yusufu kwa mara ya pili kumwambia sasa mchukue mtoto pamoja na mama, rudini Jerusalem, rudini Israeli, kwa sababu aliyemtafuta mtoto amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Hapo nazungumzia ni kipindi cha mwaka 4 kabla ya Kristo, I mean kwenye ile miaka ya Anno Domini na BC na DC, kwamba wakati huo anakufa Herode mkuu, malaika anamtokea anamwambia rudi sasa, na Yesu anaondoka pamoja na Yusufu na mamake wanarudi kwenye taifa la Israeli. Kwa ile eneo ni eneo
Labda mwalimu kidogo kwa mtazamaji, unaposema Herode una maana gani?
ni yule Herode mkuu. Herode ni mfalme wa taifa aliyekuwa anatawala Israeli wakati ule, mfalme wa Kiyahudi, achana na wale Warumi.
Ndio.
Alikuwa anatawala Israel.
Ndio.
Warumi walikuwa na kawaida ya kutoa utawala ule wanasema indirect rule. Yaani wanatumia utawala wa pale pale, lakini kodi inaenda kwao, mamlaka inatoka kwao. Herode alikuwa ni mtawala wa maeneo yale. Aliposikia kuna mtoto anazaliwa naye ni mfalme, akajua huyu mtoto atapindua utawala wangu. Na ndio maana
Okay. Hapo tuende sasa. Tunaposema Farao,
tunapozungumza habari ya Farao naye ni mfalme.
Farao ni mtu, ni cheo cha kifarume ama ni nini?
Farao ni cheo ambacho jina la cheo ambalo walikuwa wanatumia wafalme wa Misri. Ni mtu, ni ukoo fulani wa kifalme. Inamaanisha ndio maana akitoka Farao huyu anakuja Farao huyu. Kwetu tunaita rais. Wao walikuwa mafarao. Tofauti pekee iliyoko, sisi haturithishani kutokana na ukoo. Ila wao kwa sababu ni wafalme wanarithishana kutokana na ukoo. Ndio maana ukuta Farao, Farao, Farao. Ukienda Israeli wakati ule ilikuwa Herode, Herode, Herode. Ukienda Rumi, Kaisari, Kaisari, Kaisari.
Labda tueleze habari ya visima Mara pale, kwa sababu tukishavuka, tutakapotoka kwenye lile kanisa tutavuka bahari ya Shamu ambako wana walivuka, tutavuka tunakwenda sasa mpaka kwenye eneo linaitwa Mara ambako kuna visima vile ambavyo wana wa Israeli walikuta maji machungu.
Ehe. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu sasa. Ehe. Walivuka. Yes. Yes. Machungu.
Mungu akamwambia Musa sasa achukue mti aingize mle ndani na yale maji yakaponywa yakawa matamu.
Mhm. Ehe.
Vile visima mpaka leo vipo, tutafika pale
Inamaanisha hiyo sasa tumeanza safari ya kutoka Misri, tunapita jangwani.
kuelekea Kanani
Muda wa miaka 40 ile waliopita tunaelekea Kanani.
waliopita.
Kwa kutakuwa kuna safari pale ya kuona. Usisahau pia kile kijiti.
Kijiti sasa, kijiti kiko mbele, Sinai iko mbele, kwa sababu Musa alitoka Misri akaenda kule kuchunga, alafu akarudi.
Tunakwenda kukuta mbele. Iko mbele. Okay. Yes, kwenda kuchunga. Afu akarudi.
Sasa ndo narudi tena.
Afu akaenda tena. Iko sawa sawa.
Kwa hiyo sasa baada ya kutoka kwenye bahari ya Shamu tutaingia Mara.
Yes.
Baada ya kutoka Mara tunaingia Elim ambako kuna mitende 70.
Elimu. Yes, 70.
Baada ya hapo sasa tunaendelea na safari, tutafika Sinai.
Yes.
Sinai sasa pale ndio kuna
Mahali ambako Musa alipokea
kabla ya amri sasa, kwa sababu kwenye mlima Sinai ndipo kuna kile kichaka.
yes. Tunaanza na kichaka kabla ya kufika mlimani. Kichaka huko mbele.
Mlima uko mbele, tunaanzia kwenye kichaka
Yes, ambako kilikuwa kinawaka akiteketei.
kinawaka lakini hakiteketei. Kichaka kile mpaka leo kipo.
Na inamaanisha kwamba hapo tunazungumza habari ya Musa akiwa ameenda kwa Yethro, amekimbia mara ya kwanza kabla hajarudi kuja kuwaokoa.
Yethro. Ndio.
Lakini sasa kwa sababu sisi safari yetu itakuwa ni moja, tunakwenda tutapitia hayo maeneo yote mpaka kwenye hicho kichaka ambacho kiko kinawaka akiteketei, ambacho kiko mpaka leo.
Yes, kipo.
Okay.
Na maajabu ya pale ambako kichaka kipo, hata mawe yale ukiokota jiwe lina alama ya kile kichaka.
Aha. Aha. Kwamba kile kivuli cha kichaka kile kimeangukia kwenye mawe na yes, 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 yes.
Kipo mpaka kwenye mawe. Ukichukua jiwe lile lina kichaka, picha ya kichaka. Kwa hiyo pale kuna maajabu yake, na pia kuna kujifunza kwa nini kichaka kile mpaka leo kipo.
Kuna maajabu yake kipo.
Na pale limejengwa kanisa.
Mhm.
Lipo kanisa la Mtakatifu Teresa mpaka leo liko mahali pale, tukifika tutaona.
Yeah. Tutaanza kuangalia kitu kimoja baada ya kingine.
Lakini pale ndiyo chini. Kule juu sasa ukiendelea ndo kuna mlima Sinai ambako Musa sasa alikabidhiwa zile nini?
Mhm. Mlima wenyewe wa Sinai sasa. Amri 10.
Amri 10.
Kwa hiyo tunaposoma habari ya sheria hii yote, Kumbukumbu la Torati na Torati nzima imepatikana kwenye mlima Sinai. Kwa hiyo tukifika pale tunapata picha pana ya Torati nzima, Mungu jinsi ambavyo aliishusha.
Sinai. Pia pale pale kuna kaburi la Haruni.
Yes.
Haruni alifia Sinai.
Haruni alifia Sinai.
Alifia Sinai.
Yeye hakuweza kufika hata kwenye mlima Nebo ambako alienda kufia Musa.
Hakufika. Kwa hiyo Haruni alifia pale na kaburi lake lipo, tutaliona.
Yes, yeah.
Hata kama hatuna cha kujifunza, lakini tunaweza kuona kwamba ndugu yetu Haruni kuhani wa kwanza alifia pale.
Kwamba andiko hili lilitimia maeneo haya, unaangalia uhalisia pale.
Alifia hapa. Lakini baada ya hapo tutaendelea mpaka kwenye mlima, tutaendelea mpaka kwenye mpaka sasa.
Mhm. Okay.
Mpaka ule wa Israeli na Misri unaitwa Taba.
Na Misri, Taba,
Kwa mahali pale sasa ndipo tutakuwa tunaingia katika nchi ya Israeli.
Israel.
Labda Israeli kwa sababu kuna vitu vingi vya Agano Jipya.
Yeah, yeah, yeah.
Lakini kuna mambo mengi ambayo ya kibiblia ambayo tutakwenda kujifunza mengi mengi, hasa Agano Jipya.
Yes.
Kwa sababu mfano kuna Bethlehem ambako Yesu alizaliwa.
Mhm. Yes.
Tutafika pale, tutaona mahali pale, tutajifunza mahali pale ilipo
Mhm. Mm. Unapozungumza Yesu alizaliwa kwenye holi.
hori.
Holi ni nini?
Hori,
Ni vizuri kujua kwa sababu Kiswahili cha holi kwetu hakitumiki.
kujua.
Sisi holi nafikiri ni kama ukumbi wa muziki labda.
Ndio.
Nazungumza Kiswahili cha kwetu.
Sawa sawa.
Lakini okay, tutakwenda kuangalia uhalisia hii holi anayozungumza alizaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe.
Ndio.
Holi la kulia ng'ombe ni nini? Okay, endelea.
Alafu na pia tutakwenda kuona ile nyumba ya wachungaji.
Mhm.
Unaposema wachungaji, wale wachungaji wa kondoo wa kondeni, ile konde lilikuwaje mpaka leo lipo?
Wakondeni. Konde lilikuwaje? Mpaka leo lipo.
Alafu baadaye yako maeneo mengi, tutakwenda mpaka mto Yordani ambako Yesu alibatizwa.
Alibatizwa.
Of course kama kutakuwepo na watu ambao wanahitaji kubatizwa, tutawabatiza pale.
Hawajabatizwa, tunakwenda kuwabatiza kule. Ya, itakuwa ni sehemu nzuri.
Itakuwa ni sehemu nzuri pia kujua kwamba Yesu alibatizwa hapa kwa kuzamishwa.
Ya. Kwa kuzamishwa kwenye maji mengi.
Anayetaka kuzama atazama, basi Mungu atamsaidia kwa njia hiyo.
Ya.
Lakini tutakwenda Kana ya Galilaya, tutakwenda Nazareti Yesu alikolelewa, tutakwenda kule kwenye nini, yule kiwete, yule mgonjwa aliyekaa miaka 38 kwenye matao matano, mahali pale bado lipo kanisa kubwa pale mpaka leo lipo.
Yes, mali Yesu alikolelewa miaka 38 kwenye matao matano. Yes.
Kwa hiyo yako maeneo mengi, lakini usisahau tutakwenda Goligota.
Golgotha.
Goligota, kabla ya kwenda Goligota tutapita Dolorosa, ile njia ya msalaba, njia ya mateso ya Yesu alipita.
Dolorosa, kwenye ile njia ya mateso ambayo Yesu alipita. Yes.
Tutaziona zile kwa wenzetu wa Katoliki wanaelewa zaidi zile hatua ngapi zile, njia ya msalaba ile, njia ya msalaba ile zile, kituo cha pili, kituo cha tatu, lakini pale kipo, pale ipo kwenye pale pale ipo.
Ya, kuna zile njia ya msalaba, kuna kituo cha kwanza, kituo cha pili, Yesu anatemewa mate. Ya.
Na pia tutakwenda tutaona, lakini bado tutakwenda kuona ule mlima ambako alifia Sauli mfalme wakati wa vita.
Yes. Wakati wa vita.
Ule mlima ambao Daudi aliulaani kusimee kitu chochote, mpaka leo ndio mlima ulivyo, ameanguka pale.
Kusimee kitu chochote kwa sababu Masihi wa Bwana amefia pale, ameanguka pale.
Lakini kitu cha ajabu kingine, tutakwenda Yeriko.
Ya. Yeriko.
Yeriko pale kuona ukuta wa Yeriko, lakini sambamba na ukuta wa Yeriko tutaona ile nini, Zakayo, mti aliyopanda mkuyu mpaka leo upo.
Mkuyu. Inamaanisha kwamba tutaangalia kuanzia Yeriko ya Agano la Kale ambao kuna ukuta ulibomoka pale, unafikiri unafahamu historia, wakaurudishia, lakini pia mkuyu ambao Zakayo alipanda, ambao Yesu akamwangalia akamwambia leo wokovu umeingia nyumbani mwako, nitakaa nyumbani kwako leo, kwa Zakayo.
Wakaurudishia mpaka leo upo. Nitakaa nyumbani kwako. Kwa pale kuna vitu vingi sana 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 vya kujifunza katika hasa Agano Jipya lote, utakuwa unasoma Biblia unaiona.
Vya kujifunza. Yeah. Lote linapatikana. Zile injili nne zote zinapatikana pale.
Lakini pia unaposema Yesu aliteswa, aliteswa namna gani?
Namna gani?
Kuna Zaburi ile nafikiri ni ya 86. Yesu alipata mateso, anasema pande za kuzimu, nafikiri anaeleza, sikumbuki sana kama ni Zaburi 85 au 89, lakini anaeleza wazi wazi kuhusu mateso yale ambayo yeye aliteswa. Nafikiri ni Zaburi bonde la Zaburi ile ya 88. Sawa? Hii Zaburi ya 88 inaeleza mateso ya Yesu.
Yes. Mateso ya Yesu.
Sasa kule kumbe sisi tunasoma tu kwamba Yesu alikamatwa, akatembezwa na msalaba. Alining'inizwa kichwa chini miguu juu usiku kucha kabla ya kusulubiwa, na damu pale zipo zimemwagika.
Kichwa chini miguu. Yeah. Kabla ya kusulubiwa.
Ndugu zetu pale wamejenga kanisa kubwa sana, lakini chini mnaingia mnaliona shimo Yesu alikoning'inizwa. Hii Zaburi ya 88 ndipo inapotimika pale
Okay. Inaelezea hayo kabla hata Yesu mwenyewe hajasulubiwa.
kabla hajasulubiwa. Mateso aliyoyapata ukiyaona ndio unajua kumbe wakati mwingine tunahubiri Biblia nusu kwa sababu hatujaona reality, uhalisia wa jambo.
Uhalisia wa mambo. Yeah.
Lakini jambo jingine nafikiri la msingi ni kwenda Jordan.
Jordan, yes.
Jordani kule tutakwenda kuiangalia Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Yes.
Pale tunauona mlima Nebo na kilele cha Pisga.
Kilele cha Pisga.
Eleza kidogo hapo mwana historia.
Kwamba kwenye mlima wa Nebo ni mlima maarufu sana by the way. Yaani mpaka unavyozungumza kwamba watu wa Babeli hao kuna watu wanaitwa kina Nebukadreza.
Yes.
Walikuwa wanaamini kwamba ule mlima Nebo kuna mungu mkubwa sana yuko pale. Kwa wakaamua mungu wao muite jina la Nebo kwa sababu kwa sio mlima mdogo, wao wanaamini mlima mkubwa sana.
Nebo, yes.
Anyway, sisi kama Wakristo Mungu wetu yeye hahusiani na milima, lakini point ambayo tunakwenda kujifunza ni kwamba kwenye mlima Nebo, kwenye hiki kilele ile piki ya Pisga ndiko ambako Musa alikuwa amekwenda. Alipokwenda kule kwenye kilele hicho cha Pisga kwenye mlima Nebo ndiko ambako Musa alifariki, Musa alifia. Na sio tu kwamba Musa alifia, Mungu mwenyewe alimzika Musa kwenye hicho kilele cha nini?
Cha Pisga.
Kilele cha Pisga. Lengo la kumzika kule Mungu huko mlimani azike mwenyewe, Wayahudi wasiweze kuona kaburi la Musa na wakaweza kuendelea kufanya ibada. Okay, tunasoma kwenye Biblia lakini hakuna watu, sio watu wengi ambao wameenda Jordan. Nchi ya Jordan kidogo iko isolated. Wengi wanaendaga Israel lakini hawajawahi kwenda, mara chache sana kwenda Jordan. This time itakuwa ni vizuri twende tukaangalie eneo ambalo Musa alifanyaje? Musa alikufa, eneo ambalo mlima Nebo upo, eneo ambalo kilele cha Pisga kipo, unaweza kuona. Na unaweza kuona kwamba tumeangalia sehemu ambayo alifia Haruni, sehemu ambayo alifia Haruni kwenye mlima Sinai, na Musa alipata sheria.
Ndio. Sinai.
Sasa tunakwenda kuona na mlima mwingine Nebo ambao ni mlima maarufu sana, mlima Nebo ambao Musa alifia pale.
Alifia pale. Na baada ya hapo ndo issue ya Joshua akainuka akaambiwa sasa, lakini kabla ya kufa ndo pale mlima ambao Biblia inasema alionyeshwa nchi
Alionyeshwa nchi kwamba Kanani ile, lakini utaingia.
ile pale. La utaingia. Yaani sehemu alionyeshewa nchi kama tunavyohubiri siku zote ndio ilikuwa pale kwenye kilele cha Pisga. Kwa hiyo tutakwenda mpaka pale. Tutakwenda kuiangalia Kanani kwa chini namna hii. Kwa hiyo itatupatia picha pana zaidi kimafunzo ya kibiblia, upate uhalisia wa mambo, alafu then unavyokuja kupata interpretation ya kiroho, nafikiri mtu unaweza ukabadilika zaidi.
Labda mpenzi mtazamaji, jambo kubwa la msingi, sisi tumepambana kwa sababu mimi nimesha kwenda mara mbili.
Yeah.
Gharama ambayo tulikuwa tunalipa ni kubwa sana. Kwa tulipopata huyu ndugu, nilipompata nikaenda na rafiki yangu hapa tukaongea nao.
Yeah.
Kwa bei hii tunaweza kwenda, kwa sababu haya mambo uzuri, this time tutakwenda na mwalimu pamoja na mimi, kwa tutapata tafsiri iliyo sahihi kuhusu Biblia na historia yake na mambo ya msingi ya kujifunza.
Kabisa. Yes. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwenye safari yetu hiyo tutakuwa na ibada kama kawaida, tutakuwa na maombi kama kawaida.
Yeah.
Naamini Mungu atafanya kitu, hawezi tukaenda namna hiyo na akatuacha.
Mm.
Lakini kitu kikubwa ninaamini atakayeenda atatamani kila mwaka kwenda. Kwa safari hii ninaiandaa pamoja na mtumishi wa Mungu huyu, tutawapa namba zetu tuwasiliane, lakini na pia tutakuwekea namba ya akaunti ambayo utatuma fedha yako, lakini pia unaweza ukaja ukajaza fomu au ukawasiliana na mimi ama na mwalimu wangu hapa Bishop Ngonyani.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Safari hii itakuwa murwa na safi sana.
Nzuri sana. Safi sana.
Ninaamini tutakapokuwa tumeenda, na of course tutakwenda na watu wetu wa kurekodi, tutaweka kumbukumbu vizuri kukuonyesha pisi gani hapa, kukuonyesha Jordan ni hapa.
Safi sana. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Hata takaporudi tutakuwa na kipindi kwenye television pia kama hiki kuweza kuonyesha kwamba haya maeneo ndiko tukotembelea, na kila mwaka tutakuwa na safari hiyo kuwapeleka watu wa Mungu kwa ajili ya mafunzo ya kibiblia ya hayo yote.
Yeah. Yes.
Tutakwenda mlima wa Mizeituni, tunakwenda mlima wa Mgeuko, Yesu alipogeukia, tunakwenda Yesu alipokaa na wanafunzi wake kaanza kuwafundisha ile Mathayo 5.
Mm-hmm. Yeah. Ile wanaita hotuba ya mlimani ya heri zile, heri 12.
Hotuba ya mlimani ni wapi? Kila kitu tutapita na ni siku 15 kwa gharama hiyo ni nafuu.
Beatitudes. Mm. Yeah.
Ambacho unatakiwa kama hauna passport utakuja uwasiliane nasi, tutakuandikia barua moja kwa moja na kuhakikisha kwamba passport unaipata kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo mambo mengine, visa tutakutafutia, kila kitu tutakutafutia kwa gharama ya dola 2800. Uma hamna passport, passport unatakiwa uwe nayo. Kwa unapokuja kwetu kujaza hii fomu yetu na kulipia, pia utaweka na kopi yako ya passport kwa ajili ya kuomba visa mapema.
Ya passport.
Tumesema malipo mwezi wa 5, wa 6 na wa 7.
Yes.
Safari mwezi wa 11. Kwa lazima fedha zitangulie kufanya booking, kufanya maandalizi yote.
Mm.
Ndio maana tunataka tufanye mapema ili tujue. Tunahitaji tuwe na grupu la watu kama 50, itakuwa imekaa vizuri kwa ajili ya safari za zile ambazo tutakuwa tunatumia mabasi, mabasi yanaweza kuwa yanajaa, iwe rahisi.
Yeah.
Lakini zaidi ya hapo hata ukiwa 200 tutakwenda. There is no problem.
Yeah, tunakwenda. Yeah.
Tumejiandaa na tuko vizuri. Mungu akubariki. Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji, usikose kutazama kipindi cha Saa ya Ushindi la Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa makanisa ya EAGT, Mchungaji FJ Katunzi.
Nami jioni ya leo nakwenda kufunua makaburi yaliyokamata uzao wako, kaburi la babu yako, kaburi la ukoo wako, kaburi la shangazi yako, kaburi la mjomba wako, walikoweka jina lako. Leo hakuna atakayebaki kwenye hilo kaburi. Lazima tutoke by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kipindi hiki kinarushwa na Star TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na marudio yake ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5:30 asubuhi. Nikutakia utazamaji mwema na Mungu akubariki sana.
Fungua Biblia yetu, Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ukiangalia kwenye kitabu nimeandika hapo, na kwenye Biblia twende Yona sura ya 2. Wewe unayeandika, andika ufufuo wa ndoa. Ufufuo wa ndoa ama ufufuo tu. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake Katika tumbo la yule samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Nami maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote ya gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ukilizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, He Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu utoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwenye kitabu hiki cha Tiba ya Ndoa niliwahi kuandika nikasema, ndoa ina misingi mikuu minne. Msingi wa kwanza ni kuacha, msingi wa pili kuambatana, msingi wa tatu ni kuwa mwili mmoja, na msingi wa nne ni kuwa uchi. Ukisoma kitabu hiki kitakufafanulia vizuri nini maana ya kuacha na tunaachaje, na utaiona hii misingi yote minne jinsi inavyofanya kazi na wewe ufanyeje ili ndoa yako ikae kwenye msingi imara. Kujipatie kitabu hiki usome mwenyewe, imeshaandikwa. Bwana asifiwe sana. Lakini nililokusudia leo, tumesoma maandiko matakatifu. Biblia inaeleza habari za mtu wa Mungu anaitwa Yona. Yona alipatwa na shida kwenye maisha yake baada ya kukataa kutii sauti ya Mungu, akajikuta maisha yake yanamezwa kwenye tumbo la nyangumi. Kwa walio wengi tunafahamu Yona alikuwa ni nabii aliyetumwa na Mungu kwenda kufanya kazi kule Ninawi, akagoma kwenda. Nimeliweka andiko hili kuwa andiko la utangulizi. Maana yake ni nini? Ninachotaka tujifunze, tuangalie maisha ya mtu yanawezaje kukaa kwenye maisha ya kitu kingine. Nyangumi ana uhai, Yona ana uhai, lakini tunamuona Yona baada ya kutupwa maisha yake yakamezwa, na ziko ndoa ambazo zimemezwa. Wako watu wamemezwa, maisha yao yamo kwenye matumbo, mengine matumbo ya kaburi, mengine matumbo ya kichawi, mengine matumbo ya makafara. Leo ninachotaka kusema kwako, Kama Yona alivyotapikwa, na wewe ndoa yako leo inaenda kutapikwa katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa mtumishi wa Mungu huyu, Biblia inasema akatupwa. Hupo uzao wa mwanamke, wako akina baba haka akina mama, wako mabinti ambao wametupwa, na wengi wamekwisha kukata tamaa. Wengi ndoa zao zilianza na furaha, furaha imemezwa. Wengi wanaambulia ndoa zao zimejaa mafarakano. Mafarakano ni nyangumi anayemeza ile furaha ya ndoa. Lakini leo nataka nikueleze hiyo furaha yako iliyomezwa leo inatapikwa kwa jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu. Wengine ndoa zao zimemezwa na uasherati. Uaminifu katika ndoa hakuna tena. Kwa sababu hiyo wakina mama wanalia, akina baba wanalia. Nataka nikueleze leo, hilo pepo la uasherati, huyo nyangumi wa uasherati leo atatapika ndoa yako, haitakuwa na michepuko tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo maana ya ufufuo. Ufufuo maana yake ni kurejeshewa uhai mahali ambapo uhai umeondoka. Ziko ndoa hazina uhai tena, zimekufa, zimefishwa. Lakini Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 11, Biblia inasema kama Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, hataiuisha miili yenu, hataziuisha ndoa zenu, hatauisha maisha yenu yaliyo katika hali ya kufa yasife. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kumbe miili yetu, ndoa zetu zinaweza kuwa katika hali ya kufa, lakini Mungu ni mwaminifu. Yeye aliyemtoa Yona katika tumbo la samaki, jioni ya leo anakwenda kutoa ndoa yako. Yona huyu akamezwa. Yona alikuwa anajua sasa maisha yake yamefika mwisho. Wako wanawake hapa mmeachika, umeshafahamu kabisa ndoa yako imefika mwisho. Wako hapa mliochumbiwa mkaachwa, unafahamu kwamba wewe ni wa hivyo hivyo, ni wa kuachwa. Wako watu mna ndoa hazieleweki zimekakaje. Nataka nikueleze mwana wa Mungu, siku moja wanafunzi wa Yesu wakabeba chombo chao na Yesu akiwa ndani. Biblia inasema walikuwa wanavuka kwenda ng'ambo. Wakati wapo katikati ya bahari ya Tiberia, Biblia inasema yakainuka mawimbi, misukasuko ikaanza kupiga chombo, chombo kikaanza kuyumba kuyumba kuyumba. Watu wakaona tuko hatarini. Walikuwa na shehena wakatupa, walikuwa na mizigo wakatupa, bado ile bahari haikutulia. Biblia inasema mwisho wake wakasema, hapana, humu ndani yuko bwana mkubwa, hebu tumueleze bwana mkubwa tunaangamia. Ndipo wakakumbuka kwenye chombo yumo Yesu, wakamwambia Bwana Yesu, tunaangamia. Biblia inaeleza waziwazi, Ndipo Yesu akainuka, akanyosha mkono, akaukemea ule upepo, upepo ukatulia, hali ikawa shwari, safari ikaendelea. Sema amina kwa jina la Yesu. Nami nataka nikueleze kwenye ibada hii hatuko peke yetu. Yuko Bwana mkubwa aliyekufa akafufuka. Leo anaingia kwenye chombo chako, anaingia kwenye ndoa yako, anaingia kwa mke wako, anaingia kwa mme wako, anaingia kwako dada. Ile misukasuko unayopitia leo itakuwa shwari. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Misukasuko kwenye maisha ni sehemu ya maisha. Safari unayopitia ina misukasuko. Na Bwana Yesu alisema njia hii ni nyembamba, wengi watataka wataweza. Ziko ndoa zimepigwa na misukasuko, yako mawimbi ya kila namna yanashambulia ndoa zetu, yanashambulia maisha yetu. Vizuizi vya kila namna viko kwako baba, viko kwako mama, viko kwako kijana, viko kwako binti. Nataka nikutie moyo, kila msukasuko uliopitia leo ni mwisho. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Yesu akakemea. Walikuwa wamechelewa, wameshatupa shehena. Inawezekana hata hapa kwenye ibada hii, huko hapa umeshapigwa talaka, umeshaachika, unajiuliza leo itakuwaje? Bwana ananiambia usilie wewe uliyepewa talaka, wala usinungunike uliyepewa talaka. Yule aliyefarakanisha leo anaitapika hiyo ndoa yako, taraka yako leo ni mwisho, kuachika kwako leo ni mwisho. Bwana atakurejeshea kicheko, Bwana atakurejeshea furaha. Ndiyo maana ya ufufuo. Sema amina kwa damu ya mwanakondoo. Pokea ndoa yako tena, sema amina kwa Yesu. Wako watu wana mashaka, ondoa mashaka. Yona akamezwa. Yuko mtu mmoja alimezwa toka tumboni kwa mama yake, wakaandika kabisa kwamba hatakuwa na ndoa. Ndio maana naeleza habari ya uzao wa mwanamke. Wako wengine mabinti wana vifungo toka walipozaliwa, wanatembea kwenye giza. Nataka nikwambie leo giza linaondoka, iko ndoa yako. Bwana alisema sio vema uwe peke yako, nami nasema sio vema uwe peke yako. Pokea ndoa yako, hata kama walizika, hata kama ilifungwa, hata kama ilizikwa, Bwana anarejesha ndoa yako. Sema amina kwa jina la Yesu. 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 Waliokamatwa toka matumbo ya mama yao, waliokamatwa toka matumbo ya baba zao, leo natangaza iko ndoa yako, iko ndoa yako, iko ndoa yako, iko ndoa yako, iko ndoa yako. Piga kelele wachiliwe. Hii ni saa ya kufufuka kwako. Waliofungwa toka matumboni kwa mama zao leo wanapokea ndoa zao. Pokea ndoa yako, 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 pokea ndoa yako. Inua mikono yako juu, sema wewe ndoa uliyekamatwa leo na kurejesha kwenye miliki yangu, ndoa yangu fufuka leo. Nakataa, sitakaa makaburini, sitakaa makaburini, sitakaa makaburini. Hata kama walinimeza mabibi zangu na babu zangu, ndoa yangu nairejesha, ndoa yangu naikamata tena, ndoa yangu nairejesha tena, ndoa yangu nairejesha tena. Inua mikono yako, naiona ndoa inarejea kwenye mikono yako. Amini, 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 amini. Wako watu wanapokea ndoa sasa. Wako watu wanapokea ndoa zao. Watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu waliotekwa. Watu hawa ni watu waliofichwa. Leo wanarejeshewa, leo narejeshewa, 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 leo narejeshewa kwa jina la Yesu. Leo narejeshewa, leo narejeshewa kwa jina la Yesu. Leo narejeshewa, leo narejeshewa. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Yaka shandaraba, yaka takarabakuria. Inua mikono yako, inua mikono yako. Hii ni practical, hii ni practical, hii ni practical. Tumbo linakuachilia, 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 tumbo linakuachilia. Iko ndoa, iko ndoa pale, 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 iko ndoa pale. Reiko sairaba, yakataka saira, yakataka seraba, yakataka seraba. Iko ndoa pale, iko ndoa pale, iko ndoa pale, iko ndoa pale, iko ndoa pale. Inua mikono yako. Walikufunga, ulimezwa, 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 ulimezwa. Kwenye geti la nyumba yako, kwenye geti la ndoa yako, waliweka uchawi, waliweka uchawi. Mika 5:12, nitakatilia mbali, nitakatilia mbali, nitakatilia mbali. Hilo geti linakuachia. Walikufungia geti, walikufungia geti, walikufungia geti, walikufungia geti, walikufungia geti, walifunga geti. Hii ni operation. Mimi nimeita kuombea watu wafuke. Yona akatapikwa, Yona akatapikwa, ndoa yake inatapikwa. Iko ndoa ilimezwa. Walitoa kuku, walitoa mbuzi, walitoa njiwa, walitoa sungura, walitoa makafara. Itika, itika. Yuko dada pale, yuko dada pale, yuko dada pale. Walikuchukua mapema tangu ukiwa mimba, tangu ukiwa mimba waliconnect na 66 66, lango la kuzimu. Bwana anapiga, Bwana anapiga, Bwana anapiga, Bwana anapiga. Any bad connection, any bad connection. Inua mikono yako. Yuko dada pale, yuko dada pale, yuko kaka pale. Hauna ndoa, ndoa yake imemezwa. Yona, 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 Yona akatoka. Unatoka, unatoka, unatoka. Piga kelele lango la bahari, piga kelele lango la bahari. Yuko mtu, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako iko baharini, iko baharini. Kila usiku unaota uko majini, uko kwenye maji, umeweka miguu. Yuko dada pale chini ya bahari ya saba. Toka, I cast you out now. Inua mikono, inua mikono. Napiga bahari, napiga bahari, tena bahari ya Hindi, tena bahari ya Lindi, tena bahari ya Lindi, tena bahari ya Hindi. Iko draksi inapigwa sasa, inapigwa sasa. Inua mikono yako wewe, endelea kuinua mikono. Ita ndoa yako, ita ndoa yako. Mimi nafahamu haya mambo ni mambo ya rohoni. Inua mikono yako, ita ndoa yako, ita ndoa yako, ita ndoa yako. Wanapigwa sasa. Bwana anasema usilie. Akamwambia Yohana, usilie, yuko aliyeshinda wa kabila la Yuda, wa kabila la Yuda. Yuko simba leo, yuko simba dada, yuko simba kabila Yuda, yuko simba aitwaye Kristo, yuko simba kabila Yuda, yuko simba kabila Yuda, yuko simba kabila Yuda. Inua mikono yako. Ninaiona ndoa iliyopandikizwa mafarakano, pepo la faraka, pepo la faraka. Umegombanishwa na mume wako, pepo faraka, pepo faraka. Huyo dada amevaliwa na mafarakano. Rakataka, raka shairabo, rakatirabo, faraka faraka. Wahudumu wanakwaya msilale kwa damu ya mwanakondoo. Rebeba watu wameamka wengi nyuma kwa damu ya mwanakondoo. Piga faraka, piga faraka, hilo faraka, mafarakano kati yako na mume wako. Inua mikono yako, pepo la mafarakano linapigwa.
Piga mafarakano na kuondolea mafarakano. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Unafufuka. Inua mikono yako. Iko ndoa, iko ndoa iliyokufa, ndoa iliyorogwa rogwa, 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 ndoa iliyorogwa rogwa. Hii ni operation, hii ni operation, hii ni operation. Ninaita ndoa. Inua mikono. Wewe dada pale, umevishwa kinyago, umevishwa kinyago, huwezi kuolewa. Wameweka giza kwenye sura yako, wameweka giza kwenye sura yako. Sasa naondoa giza, sasa naondoa giza, sasa naondoa giza, sasa naondoa giza, sasa naondoa giza. Inua mikono yako, liko giza, liko giza, liko giza, giza linaondoka. Pokea ndoa yako, toka uchawi kwenye ndoa. Unatapikwa ndoa yako, ndoa yake inatapilika juu, ndoa yake inatapikwa, ndoa yake inatapikwa, peleka juu, ndoa yake inatapikwa, ndoa yake inatapikwa, ndoa yake inatapikwa. Toka, ndoa yake inatapikwa, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako inatoka, inatoka. Ulipewa cheni, cheni, cheni na kata hiyo cheni uliovishwa, cheni, cheni inayokuendesha, cheni inayokuendesha, toka cheni kwa jina la Yesu. Pepo ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa, pete inavuliwa. Inua mikono, omba, vua hiyo pete, vua hiyo pete, inavuliwa pete hiyo, ni operation. Inua mikono. Yuko dada umevishwa pete, pete ya kijini. Leo, leo, rakaba, yakaba, yakaba, pete ya jini, pete, pete inavuliwa, pete inaondoka, pete, pete, pete inaivua kwa jina la Yesu. Navua hiyo pete, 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 navua hiyo pete.
Mpenzi mtazamaji, usikose kutazama kipindi cha Saa ya Ushindi la Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa makanisa ya EAGT, Mchungaji FJ Katunzi.
Nami jioni ya leo nakwenda kufunua makaburi yaliyokamata uzao wako, kaburi la babu yako, kaburi la ukoo wako, kaburi la shangazi yako, kaburi la mjomba wako, walikoweka jina lako. Leo hakuna atakayebaki kwenye hilo kaburi. Lazima tutoke by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kipindi hiki kinarushwa na Star TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku na marudio yake ni kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5:30 asubuhi. Nikutakia utazamaji mwema na Mungu akubariki sana.
Kanisa la EAGT City Center chini ya Mchungaji Florian Josephat Katunzi linakukaribisha katika saa ya ushindi na kufunguliwa.
Anasema wamekula watoto wangapi?
Wawili, na tunakula tena, ana mimba ya watoto wawili.
Sasa na mimi nasema hamuli tena, kwa sababu watulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wanaliwa, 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 unaliwa, unaliwa, unaliwa. Ili tumbo naligusa.
Ni saa ya kurejeshewa baraka na ustawi. Ni saa ya kufunguliwa toka mafungo ya giza. Ni saa ya kukatilia mbali kila uchawi na uganga usiwe kwenye mikono yako, maana kwa kusudi hili Kristo Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Walete wote waliofungwa na mashetani, majini, mizimu, uchawi na uganga, hakika watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Na ibada za katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa.